That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. Bana, mjini kumekucha. Hii ni vita mpya kabisa mjini kati ya mtu mzima msanii Killy, Cheed pamoja na mtu mzima Ali Saleh Kiba maarufu kama Ali Kiba ambaye ni CEO wa lebo ya KingsMusic Records. Bana, by the way, siku ya juzi mtu mzima Harmonize Konde Boy kutokea pale Konde Music Worldwide bana aliachia ngoma yake mpya inayofahamika kwa jina la Jeshi ambayo this time around bana inashika nafasi ya kwanza kwenye trending tab ya nchini Tanzania, huku ikiwa na streaming 100,000 tangu ilivyoachiwa kupitia mtandao wa Audio Mark. Bana, kwenye kichupa hichi cha Jeshi ni moja ya ngoma ambayo mwandani mtu mzima Harmonize of course ameimba inspiration song kwa ajili ya vijana, of course wasikate tamaa, na akadai ya kwamba yeye ni miongoni mwa mtu ambaye amefanya hustling nyingi, lakini leo anamiliki lebo yake ya Konde Music Worldwide. Hasa baada ya mtu mzima Harmonize kuweza kuachia kichupa hicho, bana mtu mzima Killy pamoja na msanii Cheed ambao walitangaza miezi kadhaa kujiondoa pale Kings Music Records. Bana, siku ya juzi waliweza kuposti ngoma hii ya mtu mzima Harmonize K Konde Boy inayokwenda kwa jina la Jeshi kupitia akaunti zao za Instagram, au sio? Lakini pia mtu kama msanii Cheed yeye alifunguka na kudai ya kwamba ngoma hiyo idea yake ameipenda kutokana na kile ambacho kimeimbwa ndani ya kichupa hicho cha mtu mzima Harmonize. Lakini pia mtu mzima Killy yeye aliposti ngoma hiyo na kisha kuambatisha na caption iliyosomeka Jeshi. Bana, kama utakumbuka mtu mzima Killy pamoja na msanii Cheed posti zao za mwisho ni posti ambazo wao waliposti wakitusanua kwamba wamejiondoa pale KingsMusic Records kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba, na tangu hapo msanii Killy pamoja na msanii Cheed hawakuweza kuposti tena posti yoyote kupitia akaunti zao za Instagram. Lakini kilichotokea ni kwamba tumeona siku ya juzi baada ya mtu mzima Harmonize kuweza kuachia ngoma hiyo, msanii Cheed pamoja na msanii Killy design fulani walishauriana wakaweza kuiposti ngoma hiyo ya mtu mzima Harmonize. Bana, wasanii hawa design fulani wamekuwa wakishauriana, au sio? Unaweza ukagundua kwamba posti yao ya mwisho ilikuwa ni posti ambao wao waliandika vitu vya kufanana na ilikuwa kutusanua kwamba wamejiondoa pale Kings Music, na posti yao ambao wameiposti juzi imekuwa ni ngoma ya mtu mzima Harmonize, huku msanii Cheed akiposti, lakini pia msanii Killy naye pia akiposti, au sio? Hasa kitu ambacho kimeashiria kwamba huenda msanii Cheed na msanii Killy wakajiunga pale Konde Music Worldwide kwa mtu mzima Harmonize aka Konde Boy. Bana, hizo ni rumors ambazo zimekuwa zikisambaa kupitia social network zikidai ya kwamba huenda msanii Killy na msanii Cheed wakajiunga na kundi la Konde Gang linalosimamiwa na mtu mzima Harmonize aka Konde Boy, na wengine wakidai kwamba huenda wasanii hao wakawa wameshadondosha saini zao pale Konde Music Worldwide kwa mtu mzima Harmonize, au sio? Lakini pia kitu ambacho kimezua gumzo sana mitandaoni ni zawe ambavyo mtu mzima msanii Chili lakini msanii Killy lakini pia na msanii Cheed wakiweza kumunfollow mtu mzima King Kiba, au sio, maarufu kama Ali Kiba. Bana, hicho ndo ambacho nataka ufahamu ni kwamba msanii Killy pamoja na msanii Cheed wamemunfollow mtu mzima Ali Kiba kupitia ukurasa wao wa Instagram, au sio? Lakini pia si kwa Cheed na msanii Killy kumunfollow Alikiba, lakini pia hata mtu mzima Alikiba naye pia ameweza kumunfollow msanii Killy, lakini pia akamunfollow msanii Cheed, au sio? Bana, ni kitu ambacho of course utashangaa sana zawe ambavyo msanii kama Alikiba alikuwa pamoja na vijana wake hawa, msanii kama Killy na msanii Cheed, lakini today tunaona mtu mzima Killy ameweza kumunfollow Alikiba, lakini pia Cheed naye pia ameweza kumunfollow Alikiba, na Alikiba naye pia ameweza kuwajibu mapigo akiwa ni follow wote kwa pamoja kupitia akaunti yake ya Instagram yenye followers takriban milioni 5.7. Kidogo itakushangaza sana. Na kama unavyofahamu ni kwamba Harmonize alikuwepo pale WCB Wasafi, lakini tangu Harmonize ameweza kujiondoa pale, tumeona mtu mzima Harmonize hajaweza kumunfollow mtu mzima Diamondplatnumz, lakini pia Diamondplatnumz naye pia hajamunfollow mtu mzima Harmonize. Mpaka this time tumeona Diamondplatnumz amemfollow Harmonize, lakini pia Harmonize naye pia amemfollow mtu mzima Diamondplatnumz. Lakini kwa msanii Cheed na Killy bana, imekuwa tofauti sana tangu ajiondoe pale KingsMusic Record, design fulani wamekuwa hawana maelewano mazuri mpaka imefikia hatua ya msanii kama Killy kumunfollow Alikiba, lakini pia Cheed kumunfollow Alikiba, na Alikiba naye pia ameweza kuunfollow wasanii hawa. Mimi nahisi kutakuwa na ugomvi mkubwa ambao unaendelea pale ndani ya record label ya KingsMusic Records na vijana hawa, msanii Killy pamoja na mtu mzima Cheed. Bana, kidogo hii imezua gumzo sana mitandaoni na imekuwa na maswali mengi sana, watu wakiendelea kufikiria kiundani zaidi why kitu kama hichi kina happen, ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia kwa wale mashabiki wa Killy na msanii Cheed, kaeni mkao wa kula, huenda siku za mbeleni tukamsikia mtu mzima Cheed akiwa amejiunga pale Konde Gang, lakini pia msanii Killy naye pia akiwa amejiunga ndani ya lebo ya mtu mzima Harmonize Konde Boy kutokea kule Chite Hall mkoani Mtwara nchini Tanzania. Bana, una mtazamo gani kwanza kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwenye social network ya mtu mzima Alikiba kuweza kuunfollow vijana hawa, lakini pia msanii kama Cheed na Killy nao pia kuweza kumunfollow mtu mzima Ali Kiba? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.